Yo, mambo vipi? Kama kawaida mzazi Willy Tuva, Radio Citizen Mambo Mseto imeweza kutua Zanzibar The Mora kwa ajili ya show bora. Nazungumzia Trace Awards ambayo ilifanyika hapa The Mora. Kikubwa ni kwamba hii Trace Awards iliweza kuleta wasanii wa Afrika pamoja. Unajua, na pia wasanii kama tukizungumza msanii wa Kenya, Bien alikuwa the only artist from Kenya ambaye alipata nomination. Just imagine. So alikuja kupeperusha bendera ya Kenya vizuri katika Trace Awards. Kingine ni kikubwa ambacho kilifanyika hapa ni kwamba wakati Bien alipoingia kwenye stage aliweza kupokewa kwa shangwe kubwa sana. Alipiga performance moja ya hatari sana. Alipata mapokezi mazuri pia pamoja na Marioo wakati walipoimba wimbo wao wa Nairobi.
Tulipatana Bongo Mikocheni, kozangu bichi nalo upepo wa bahari. Alinipita kama meli, anayumba yumba kidondosa kishenzi. Oh, Mikocheni nikamfuata utadhani zombi. Habari gani, mbona uko lonely? Jina ni gani? Akasema za
Haikuishia hapo, ilikuwa ni wasanii baada ya wasanii, performance baada ya performance. Wakati ambapo Harmonize aliingia kwenye stage, naweza sema kwamba ilikuwa ni shangwe shangwe noma sana, kwa sababu unajua ana style zake za kudance zile, anapiga madance fulani hivi, ana dance, anayumba, anaanguka kwenye stage. Yani alidance kwa ikabidi Diamond ampigie makofi, yani alikuwa amenogewa kuonesha kwamba hana ubaya. Haya mambo ya beef na nini wakati mwingine huwa ni mashabiki wanashindanisha, lakini wao wenyewe hayana ubaya. Alipendezewa na show ambao Harmonize aliipiga. Lakini wakati Diamond aliingia kwenye stage ilikuwa ni historia. Jamaa alipiga show na kuonyesha kwamba yeye kweli ni Simba. Unajua hata ukiingia Zanzibar ulikuwa unaona ishara kwamba something big is happening and there's a big artist from East Africa ambaye ni Diamond, ambaye kiukweli alipiga show nzuri sana. Alipata pia kumpatia support Zuchu, manake Zuchu alipanda stage pia akapiga show nzuri sana. Alafu mbali na hapo pia Nandy alipanda stage akapiga show nzuri sana. Lakini watu walikuwa na kiu sana ya kumuona Alikiba akipanda stage, but haikutokea. Alikiba hakupanda kwenye stage. What happened ni kwamba kulikuwa na changamoto, mawimbi. Unajua show ilikuwa inafanyika kando ya bahari kwenye the Mora Hotel. So mawimbi yalianza kujaa, wakati tides zilipokuwa zinazidi, ziliingia katika stage, zilikuwa zinakaribia stage na mahali ambapo watu walikuwa wamekaa. So hii ikaathiri zile nyaya za kupeleka stima na pia ikaleta hatari ya stima. Kwa hivyo wakaona heri wasitishe show. So show ilisitishwa kabla kuweza kutangazwa kwa categories kadhaa ambao ni category kama vile ya best male, best artist kutoka Afrika, msanii bora wa Afrika Mashariki hakuweza kutangazwa, na pia msanii bora wa Tanzania. Niliweza kuzungumza na Diamond pembeni baada ya shughuli, alikuwa na huzuni sana. Aliniambia, mzazi, yani naumwa, lakini ndio hivyo tena, changamoto imetokea, nitatafuta muda vizuri tutaweza kuongea. Kwa hivyo ataweza kuzungumza zaidi kwenye Mambo Mseto. Niliongea pia na Bien, alikuwa disappointed kwamba hakuweza kutangazwa mshindi kwa sababu, lakini ndio hivyo tena. Kulikuwa na mambo mengi sana na wasanii wengi sana, but all in all ni kwamba Trace Awards walijitahidi kuweza kuleta Afrika pamoja, na pongezi kwao kwa kuweza kuleta Afrika pamoja na kuweza ku support talanta za Afrika na Afrika Mashariki kwa kuifanya shughuli hii hapa Zanzibar. Straight toka Zanzibar, mzazi Willy Tuva hadi kwenye Mambo Mseto. Mengi zaidi utaweza kuyapata kwenye social media platforms ambao ni Mambo Mseto, Radio Citizen FM, Mzazi Willy Tuva na platform zingine zote. Thank you very much.
Radio Citizen.
Radio.